Mtazamaji, chukua tahadhari zote zinazotolewa na Wizara ya Afya kuhusiana na janga la COVID-19. Epuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Kaa nyumbani kama hauna jambo la msingi la kutoa nyumbani. Vaa barakoa unapotoka nyumbani kwako na hakikisha unanawa mikono mara zote kwa sabuni kwa sekunde zisizopungua 30. Hii ni ABELVIL TV, the Island of Photo News, uko nami Emmanuel Mathias katika makala ya msanii wa nyumbani. Mara hii tunamwangazia King Kiba. Karibu. Ali Salehe Kiba anafahamika zaidi kwa jina lake la kisanii kama Alikiba, lakini pia King Kiba. Alizaliwa Novemba 29 mwaka 1986. Ni mwanamuziki wa Tanzania, mwimbaji na mtunzi wa nyimbo chini ya lebo ya Rock Star 4000. Amewahi kupiga ngoma na R. Kelly, Abdukiba, Christian Bella, Ommy Dimpoz, MI, Patoranking, Abiskiz, Mr Blue na wengine wengi. Ana vipaji vilivyo tofauti na wasanii wenzake, hivyo amejikita sehemu nyingi kwa kusajiliwa na Coastal Union kucheza mpira wa miguu kwa msimu wa Vodacom 2018 na 2019. Kumbuka Vodacom Premier League ni ligi kuu ya soka hapa nchini Tanzania. Maisha ya Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia ya watoto wanne. Kiu yake kimuziki. Mwaka 2011 Alikiba alichaguliwa kama msanii wa kwanza wa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda kwa kipindi kile. Mwaka 2015 msanii Kiba alishinda tuzo 5 tofauti za Kills Awards. Mwaka 2016 tarehe 20 Mei, kampuni ya kimataifa inayojishughulisha na muziki ya Sony Music Entertainment ilimpa mkataba msanii Alikiba. Mwaka 2017 msanii Kiba alitajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5, huku hasimu wake katika anga ya muziki akitajwa kuwa na utajiri wa dola milioni 4 za Kimarekani. Alitamba sana na ngoma yake ya Cinderella, lakini haikuwa ya kwanza kama wengi wanavyodhani. Ngoma ya kwanza inaitwa Maria na alimshirikisha Abby Skiz. Ilipofika mwaka 2005 alipata ofa ya kwenda kucheza soka la kulipwa nchini Uganda, lakini baadaye aliachana na mpira kabisa na kuamua kuendeleza kipaji chake cha muziki. Wengi hudhani kwamba mpira wa Kiba umeanzia pale Coastal Union kwa wagosi wa Kaya Tanga. Si kweli. Ndoto zake za soka zilianza kitambo pengine kuliko muziki, na kama angetaka kutoka leo hii tungekuwa na kina Mbwana Ali Samatta wengi, kwa maana ya kwamba tungekuwa na Kiba nje kabla ya Mbwana Ali Samatta, lakini hakutaka kucheza soka na aliamua kusimama kwenye ndoto yake ya muziki. Vijana wengi wa sasa wanakwama kwa sababu wanakuwa na ndoto nyingi nyingi, wanatangatanga, wanashindwa kuwa na focus kwenye kitu kimoja. Nikusihi kijana wa Kitanzania, focus kwenye kile unachokiamini ndicho kitakachokutoa kama alivyoamua kufanya Salehe King Kiba. Tangu hapo mwaka 2005 ambapo alisusa kwenda kucheza soka la kulipwa kule nchini Uganda, hali hii ilimfanya apate mialiko mingi katika baadhi ya nchi hapa Afrika Mashariki. Kenya, Rwanda, Uganda, Burundi ni baadhi ya nchi ambazo zilimsaka kwa udi na uvumba. Moja kati ya ngoma ambazo zilitamba sana katika albamu yake ya mwaka 2005 ni kama Mark Moga, Nakshi, Mrembo, Njiwa na Mali Yangu. Albamu yake iliuza sana kwa kipindi hicho na ilifanya vizuri zaidi kwa kuwa mtu huyu alikuwa akifuatiliwa zaidi na watu wengi, hususan wapenda soka na wanamuziki. Nikusihi mtazamaji, endelea kufuata kanuni na sheria zote ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya za kujikinga na janga la COVID-19. Corona inaepukika. Bado hajapotea katika macho na masikio ya Watanzania wengi na Wanaafrika Mashariki kwa ujumla. Kama mnakumbuka, mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 2020 alifanya tour yake ya Unforgettable Tour ambayo alianzia kule mkoani Tabora kwa Aggrey Mwanri, Toronto ya Afrika. Ngoma ya Mshumaa ilitikisa zaidi katika tour yake hiyo. Na pia kama tunavyoelewa, anamiliki moja ya kinywaji hapa nchini Tanzania. Huyu ndiye Ali Salehe Kiba, mtu asiyeishiwa vipaji. Tangu alipoanza 2004 mpaka sasa bado safari yake inaendelea na inafanya vizuri. Nini siri ya mafanikio yake? Nini siri ya yote haya? Yeye anasema kwake kwanza nidhamu, kuheshimu kila mtu na kuheshimu kila anachokifanya ndicho anachokiona kimemfanya mpaka sasa abaki kwenye masikio na macho ya Watanzania wengi. Hivi karibuni ametoa ngoma yake ya Dodo akiwa na Hamisa Mobetto, mmoja kati ya wanawake waliozaa na hasimu wake wa muziki, na mwongelea Diamond Platnumz, Simba wa mbuga ya Tandale. Kiba anatamba na ngoma yake ya Dodo ambayo inafanya vizuri katika vipindi vingi vya Tanzania na nje ya Tanzania katika redio na luninga mbalimbali. Huyu ndo Ali Salehe Kiba, King Kiba.
Kama muziki ni soka, tungefananisha timu Kiba na timu Diamond kama Simba na Yanga masimu wa jadi hapa nchini Tanzania. Kwa kufanya hivyo, makala hii ya msanii wa nyumbani kupitia Abelvil TV The Island of Hot News wiki ijayo itakuletea historia ya Simba wa Tandale, Diamond Platnumz maarufu kama Dangote. Ulikuwa nami Emmanuel Mathias kutoka mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Nikushukuru sana kwa muda wako. Chukua tahadhari zote zinazotolewa na Wizara ya Afya. Tukutane tena katika makala ijayo. Kwa heri kwa sasa.